Hujambo na karibu tena katika taarifa ya habari hapa TBC1. Mimi ni Chungarunza. Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani amesema utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta kutoka Hoima nchini Uganda hadi Tanga, Tanzania haujasimama. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam baada ya mkutano wa mawaziri wanaoshughulikia madini na mafuta kati ya Tanzania na Uganda, Dr. Kalemani amesema utekelezaji wa mradi huo ulitarajiwa kukamilika mwaka 2018 na badala yake sasa utakamilika mwaka 2019.
Na mambo ambayo tumejadiliana kimsingi ya mawili makubwa. La kwanza ni majadiliano kukamilisha mkataba wa kutekeleza mradi, lakini la pili hatua za utekelezaji wa ujenzi wa mradi. Sasa katika kujadiliana tumekubaliana kwamba kila nchi itahakikisha inasimamia kwa nguvu zake zote ili mradi uweze kutekelezwa kwa haraka iwezekanavyo. Mradi huu utakuwa na manufaa kubwa sana kwa ajili ya kuwashirikisha Watanzania kwenye kushiriki katika kuujenga, kwa maana ya kuwawezesha kushiriki. Kwa tumejadiliana namna ya kushirikisha makampuni ya kila nchi kwa ujenzi ili uwe na manufaa zaidi. Lakini jambo lingine manufaa wakati bomba itakapokuwa linajengwa. Kwa hayo,
Kwa upande wake, waziri wa nishati na maendeleo ya mafuta nchini Uganda Irene Muloni amesema mwezi Januari mwaka 2019 wanatarajia kukamilisha taratibu za utekelezaji rasmi wa mradi huo. Mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta umepangwa kutekelezwa kwa miaka mitatu na kinachofanyika sasa ni kukamilisha mkataba na utekelezaji wa ujenzi wa mradi huo. Wakazi wa jiji la Tanga wameiomba serikali kuruhusu bandari ya Tanga kuwa bandari pekee ya kupitisha mafuta nchini ili kurahisisha upakuaji mafuta hayo. Wakizungumza na TBC wananchi hao wamesema kwa mkoa wa Tanga hali ya upatikanaji wa mafuta ni nzuri zaidi ukilinganisha na mikoa mingine ambapo meli hutumia siku mbili pekee, tofauti na ilivyokuwa awali ambapo meli ilikuwa ikikaa kwa muda wa siku 7. Maelezo kamili anayo Betha Mwambela kutoka mkoani Tanga.
Bandari ya Tanga ni bandari ya pili kwa ukubwa ukitoa bandari ya Dar es Salaam ambayo ndio bandari ya kwanza kati ya bandari 7 zilizopo nchini. Hapa wakazi wa jiji la Tanga wanatoa ombi lao kwa serikali.
Namuomba mheshimiwa hii bandari ya Tanga aifanye kuwa bandari ya mafuta, kwa sababu kama atafanya hivyo itainua uchumi wa Tanga na pia itasababisha vijana wengi waweze kupata ajira.
Hii bandari yetu ya Tanga tulikuwa tunapenda sana iwe ni bandari ya mafuta, kwa sababu sasa hivi meli za mafuta zimeshaanza kuingia. Nafikiri zitafanya uchumi wa Tanga uwe mkubwa zaidi tofauti na miaka ya nyuma. Na kutokana tuna hili bomba letu la mafuta la Chongoleani, hili ndio ambalo litakuwa linaweza likanyanyua kwa kiasi kikubwa sana uchumi wa Tanga.
Nao baadhi ya madereva wanaosafirisha mafuta kutoka mkoani Tanga kwenda mikoa mingine ikiwemo nchi jirani ya Kongo wamezungumzia hali ya upatikanaji wa mafuta mkoani hapa.
Huduma kwa serikali tunashukuru, tumeletewa Tanga hapa, tunapata riski za watoto wetu, za familia zetu, tunashukuru kwa Mungu, alhamdulillah.
Hii huduma ya Tanga itasaidia sana kwa ukanda huu wa kaskazini. Tunachoomba kwamba viongozi wampe sapoti, kwa sababu kama mtu ameshaamua kujiwekezea hapa, wampe sapoti zaidi ili kila kitu kiweze kuboreka.
Tunamuomba Rais yeye tu aongeze huduma, aboreshe kituo chetu hiki cha mafuta cha hapa Tanga ili tuzidi kuendelea sisi na shughuli za kawaida za biashara yetu.
Kuboreshwa kwa miundombinu ya reli hivi karibuni mkoani hapa kumesaidia uwezo wa upakiaji kufikia lita 900,000 kwa mara moja kupitia mabehewa haya unayoyaona. Lakini pia uwezo wa kuhifadhi wa bohari ya mafuta ya GBP kwa mkoa wa Tanga pekee kwa sasa ni lita milioni 122,500,000. Betha Mwambela, TBC, Tanga.
Na asante Betha. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amepiga marufuku tabia ya wananchi wa Iringa ya kuuza ardhi kiholela kwa kuwa hali hiyo inaweza kusababisha ongezeko la umasikini kutokana na wananchi kukosa ardhi ya kulima. Akizungumza wakati wa hafla ya kutoa hati miliki za kimila kwa wakazi 2400 wa kijiji cha Mapogolo, Waziri Lukuvi amesema upimaji wa ardhi na ugawaji wa hati hizo umesaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza migogoro ya ardhi kwa wananchi. Taarifa kamili na Irene Mwakalinga kutoka Iringa.
Mheshimiwa, naye kama unaweza kuruka na
Asilimia kubwa ya wakazi wa kijiji cha Mapogolo wanategemea shughuli za kilimo na ufugaji. Wananchi hao kuuza ardhi yao kwa wageni na wao kukosa mahala pa kulima. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amesema tabia hiyo kwa sasa imepitwa na wakati.
Tumpongeze Dr. Magufuli vile vile ambaye alisisitiza kwamba pamoja na nia yake ya kukusanya mapato, lakini alisema eneo la ardhi za maskini lisiguswe na wala wasitozwe kodi. Kwa hiyo ardhi yenu hiyo haitatozwa kodi. Mje mkatembea na hati hizi kwenye mabegi, dina mgunda kustendi kula kuigusa asubuhi ya kula, kwa sababu hata akinunua hatutabadilisha hii hati. Ardhi ya vijiji haibadilishwi kirahisi. Au mchukue mtu kamwambie shamba langu hili hapa bila mipaka, hawezi kukubali. Lakini hati hizi najua mtazitumia vizuri, zitawaongezeeni kipato. Kila mmoja azitumie hizi kuongeza kipato. Ziko SACCOS, ziko benki ambazo zinaamini hati hizi kuliko shamba lisilopimwa.
Lakini je, wananchi waliopatiwa hati hizo za kimila wanazungumziaje zoezi hilo?
Nilipokea sana kwa sababu tunatambua ujio wa kupimiwa eneo, hususan eneo lako, kwa sababu ukishapima hilo eneo litakuwa halina migogoro tena.
Migogoro ya ardhi hapa imetatuliwa kwa 95% na yote nafikiri baraza la ardhi la kijiji ndio lililotatua migogoro hiyo. Kuna
Katibu tawala wa wilaya ya Iringa Hashim Komba amesema wilaya hiyo inakabiliwa na migogoro kadhaa ya ardhi, huku mkurugenzi wa mradi wa urasimishaji ardhi vijijini Trezor Sullivan unaofadhiliwa na serikali ya Marekani akithibitisha utekelezaji wa mradi huo kwa wananchi.
Kwa hiyo baada ya kukamilisha utoaji hatimiliki za kimila utafuatia mpango mwingine ambao.
85% ya malalamiko yanayowasilishwa kwenye dawati la malalamiko yanahusiana na migogoro ya ardhi. Na migogoro hii ya ardhi ipo ambayo inahusiana na umiliki. Watu wanagombania, kila mmoja anasema eneo hili ni la kwake.
Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.
Naibu Waziri wa Kilimo Innocent Bashungwa ameziagiza halmashauri zote nchini na maafisa ugani kushirikiana na wakulima wawili kila kijiji kwenye mashamba ya mfano kutoa elimu kwa wakulima kufuata kanuni bora za kilimo. Waziri Bashungwa ametoa agizo hilo wilayani Meatu mkoani Simiyu wakati akizungumza na wakuu wa idara, halmashauri na wananchi wa kijiji cha Ng'oboko. Taarifa kamili huyo hapa Pascal Michael.
Siku ya pili ya ziara ya naibu waziri wa kilimo Innocent Bashungwa namfikisha wilayani Meatu mkoani Simiyu na kukutana na wakuu wa idara wakiwemo maafisa ugani na kuzungumza na wananchi wa Nghoboko, lengo likiwa ni kuangalia hali ya maandalizi ya kilimo kwa msimu huu. Naibu waziri Bashungwa amesema katika kukabiliana na upungufu wa maafisa ugani, kila halmashauri inapaswa kuondoka kwenda vijijini kuwahudumia wakulima kwa kuwashirikisha wakulima wenye mashamba ya mfano ili kuongeza mavuno.
Kwa hiyo kote nchini tumeelekeza halmashauri, idara za kilimo na Mheshimiwa mkuu wa wilaya tusaidie katika wilaya ya Meatu kusimamia hili. Wakati serikali inaandaa fedha kwa ajili ya kuajiri maafisa ugani wa kutosha, basi tumia hawa mabwana shamba wa mfano katika vijiji waungane na wataalamu wetu kuweza kuwasaidia wakulima wetu kwenda kwenye kilimo cha tija.
Kwa upande wake mkuu wa wilaya Meatu Dr. Wilaya hiyo imeteuliwa kuwa kituo cha uzalishaji mbegu bora na kituo cha utafiti wa wadudu waharibifu wa pamba.
Nadhani nililitaja hili kule ofisini kwamba hapa wilayani kuna eneo ambalo limetengwa, kunafanyika utafiti maalum kwa ajili ya kujaribu kuhakiki ubora wa haya madawa.
Naibu waziri wa kilimo anaipongeza kwa kituo hicho na kusema wizara ipo tayari kusaidia upanuzi wa kituo hicho.
Nataka misimu inayokuja wakulima wote wapate mbegu iliyo bora, basi tutashirikiana na nyinyi kuhakikisha hapa Meatu mnazalisha mbegu za kutosha kwa ajili ya wakulima wetu hapa nchini.
Mwenyekiti wa halmashauri ya Meatu Pius Machungwa anamuomba naibu waziri kusaidia upatikanaji wa dawa za kuua wadudu wanaoshambulia vitumba.
Umefika pamba ndio inaanza kupandwa, tukubaliane kwenye wizara yako na ofisi yako ifanye kila namna ya utafiti tupate dawa ambazo ni za uhakika kwa ajili ya kuua wadudu hawa.
Baadhi ya wakulima wakazungumzia changamoto ya bei ya pamba na wadudu vamizi wa mahindi, kisha naibu waziri anatoa maagizo.
Kwa mahindi mwaka unaoisha huu tumelima, wakaja wadudu wakaanza kula mahindi, ukileta dawa kupuliza hawafi.
Gharama za kulikontrol hili zao
Ni gharama kubwa mno, hazilingani na bei. Lazima ukweli, naibu waziri, tuseme kwako, kama kuna marekebisho basi tusaidiwe.
Kuna kila haja ya kufanya kampeni ya namna ya kutumia viuatilifu kwa kutembea na wataalamu kama hawa.
Kutoka Meatu mkoani Simiyu, Pasco Michael wa TBC.
Na taarifa yake Pascal Michael kutoka Meatu Simiyu ndio inahitimisha taarifa hii ya habari katika sehemu hii ya pili ya Jambo Tanzania.